Kwa sababu Fido muongo muongo anakujaga hapa, wewe Mwananyamala imekuwaje? Si ndio stori zake anataka.
Mwana nyamala, mtoto nyamaza. Mtoto we mwana nyamala.
Na Vingunguti.
Vingunguti. Vingunguti, Vingunguti.
Hebu nini tafuta unaniongopeaje kwa sababu hiyo kama bado haijakaa.
Haijakaa. Hiyo wewe niambie wewe sasa.
Basi twende Gongo la Mboto vipi? Shida ni
Mzee Mboto alikuwa hawezi kutembea vizuri. Kwa hiyo lazima alikuwa atumie gongo.
sio gongo gongo.
Ah, Mzee Mboto. Gongo la Mboto limsili.
Kwani gongo ngoja.
Kuna mama alikuwa anataka
Wewe najua Kiswahili ulifaulu sana.
kabisa.
Gongo ina maana ngapi?
Nina
Neno gongo.
kabla boss za Gongo la Mboto nakuja kote. Kuna mama alikuwa anauza.
Oho, swali langu usilichambue basi. Nisikie mimi ndo mwenye swali.
Wewe unataka nikutajie gongo na hizi mambo yako ya kuja ya nani, sasa mimi ndo sitaki kukwepa.
Gongo. Kunywa.
Sasa si unaona unapopiga mstari kunywa unataka hayo mambo.
Mimi nimesema kwamba
Mimi nakwambia historia yenyewe ya Gongo la Mboto. Mzee Mboto alikuwa mguu wake mbovu.
hiyo historia imetokea wapi kwanza?
Kuna mama alikuwa anauza samaki. Kidogo aingize kuni ile kwenye gongo lake. Wewe Gongo la Mboto hilo. Acha hapo sogea.
Ah, sokwe.
Ai. Hiyo ndio neno Gongo la Mboto lilitokea.
Yaani unataka kumzungumzia Manganje?
Sehemu nyingine nitajie bwana wewe.
Manganje, lakini unaangalia utamzungumzia kwenye jambo la.
Wewe nipige sehemu nyingine.
Si unaelewa vizuri?
Hawataka kujua kuhusu Kitunda sasa. Unanichekea mimi. Unanichekea mimi.
Ah.
Wewe uliza eneo, mimi mji mzaliwa bwana. Mimi niko Manzese toka Manzese tu Msufini.
Hapana.
Manzese sio darajani, Msufini.
Hapana, nashukuru.
Hadi leo.
Nashukuru kwa hiyo historia.
Niulize bwana.
Hapana.
Unataka eneo gani? Ubungo.
Hapana.
Ubungo ilikuwa vibungo, eneo lile lote vibungo.